Maana moto unaokuja wa Mohamed Dewji Mo. Tajiri Mo Dewji amesema, Dr. Mo, mniamini mimi, mimi ndio tajiri Tanzania. Nimeweka bilioni 14. Nimemsajili Feisal Salum Feitoto. Msimu ujao hawa wanawacheka hawa watalia na kusaga meno.
Eh bwana, hapo hapo kwa Faisali. Eh bwana, unaona mavazi, ngoja ngoja. Hapo hapo kwa Faisali hapo. Unaona mavazi nilovaa mimi haya. Haya, huyo hapa kiyabeba, anatajirika mjini. Milioni 15 anakosi hapa. Sasa kimbeba Faisali, tukikutana kwenye ngao ya jamii kama ataingia fainali, maana anaenda kukutana na mume wake Singida ujue, kwenye ngao ya jamii nusu fainali. Akiingia fainali nikutana naye, nikamuona kweli Faisali anacheza kwa hao hapa. Siku hiyo naomba waambie wenzake wale wote wanisaule nguo zangu zote, natembea uchi mpaka majoe kaka.
Hii weka clip hii. Dr. Mohamed Hamisi, mzee wa Cuba, na wafungulia kodi namba 6.
Kodi namba 6.
Kodi namba 6 ambayo nchi jana imetikisika. Kupostiwa tu jezi namba 6, taifa zima limepata muhaho. Huyo namba 6 ni kiungo bora msimu wa mwaka, mwenye assist nyingi Tanzania, mwenye magoli mengi, ambao nyuma mwiko nao pia wanamtaka. Kiungo Feisal Salum Feitoto amesaini Simba. Amesaini Simba.
Ngoja kwambie kitu, ngoja kwambie kitu. Wekeni hii. Ile namba 6 ni herufi 6 za Betway. Sio kama umeelewa? Sio kama unaelewa? Ni Betway. B E T W A Y. Betway ndio maana herufi ndo ni maana ya namba 6 ile. Sio Faisali.
Jina
Na
la Faisali lina herufi 6. Unaelewa? Jina la Faisali lina herufi namba anayovaa mgongoni namba ngapi?
Namba 6.
Unaelewa? Msibahabaike na hawa, hawajui habari picha. Ile ni habari picha mimi nawapa. Simba msimu ujao haishikiki.
Simba?
Ya msimu ujao haishikiki.
Sawa, hapo hapo, ngoja.
Wewe fikiria.
shika hii.
Ngoja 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 ngoja.
Nataka nimuulize swali. Nataka nimuulize swali. Mangungu bado yupo.
Mimi
Imani ameirudisha vipi?
Nisikilizeni.
nataka niongezee hapo, anasema hapa haishikiki. Ni sawa. Anaweza kakimbia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Huko nako kuto kushikika kaka. Wewe unafikiri siku ile tunachukua ligi? Baada ya mpira kuisha amesusha mpaka medali. Ndani ya dakika 6 nimekuja kuchungulia mimi ndani ya dakika 6 naona wako Bunju ndani ya dakika 6. Wewe uko sikukimbia hatari.
Mimi naomba umuulize swali Dr. Mohamed kabla hajaondoka hapa. Alisema ya kwamba kama Mangungu ataendelea kuwepo, hata kama tumshushe Messi, bado Simba wataendelea kufungwa na Yanga nje ndani na wataendelea kukosa mataji.
Swali langu Na mimi
Hapo hapo.
Hapo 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 hapo.
nakuthibitishia, ngoja. Na mimi ngoja nakuthibitishia, ngoja. Namthibitishia. Yule ni mwenyekiti. Na yule mwenyekiti kwanza, kwa taarifa nilizokuwa nazo, hajachaguliwa na wanachama. Kwa mujibu wa Mangungu mwenyewe anakuambia ile timu, ile klabu haina wanachama. Sasa hivi unaona vile vikao wanavyoitana, wanasema sio wameungana sina nani, sina nani kumtoa Mangungu. Sasa leo hii Mangungu nampa taarifa au nimpe ushauri na wa bure. Sasa wanaitishaga vile vikutano. Wakiitisha kesho Mangungu achukue defender pale Msimbazi pale la polisi, aende pale kwenye vikao vyao wanachoitana, Mangungu aseme bwana, humu ndani hamna kutoka mtu, atakayetoka mwenye kadi ya wanachama aende kwao, asiyekuwa na kadi ya wanachama aingie kwenye karandinga. Baba, wote wanaishia jela.
Bana.
Kwanza
Wote wanaishia jela hawa.
Subiri,
Hawana kadi ya wanachama kaka, hawana kadi ya wanachama kaka.
kwanza mpaka hapo. Hawana kadi. Cha kwanza hawana kadi cha wanachama.
Hawana kadi ya wanachama kaka.
Oneshe, mwambie onyeshe, mwambie onyeshe, mwambie onyeshe.
Mwambie onyeshe kaka.
Angalia, angalia chika
Mwambie onyeshe kaka. Na tuangalie.
Sio kadi ya harusi, sio kadi ya harusi, sio kadi ya harusi, sio kadi ya harusi, sio kadi ya harusi.
Unaweza ukakuta babu yake. Muangalieni. Ngoja, asiye kadi ya babu yake huyu.
Washabiki wa Simba
Wewe si unajua kusoma.
Ngoja, ngoja, ngoja
hawana kadi za wanachama.
Wewe si unajua kusoma.
tuangalie kadi ya wanachama.
Kadi ya chama hii hapa.
Wote hawana kadi ya wanachama.
Ngoja, ya mwaka gani?
Mwambie onyeshe.
Soma ya mwaka gani?
Mwambie onyeshe kadi ya wanachama.
Soma.
Wewe ya mwaka gani?
Ya mwaka gani? Ya mwaka gani?
Ya mwaka gani? Ya mwaka gani? Ya 2000.
2016. 2016.
Hiyo ni
Lakini kadi
Soma hii, soma hii.
hiyo wanachama.
Soma hii.
Soma hii kadi, hii kadi ya mashabiki.
Soma hii, soma hii. Soma hiyo.
Kwa
Soma hiyo.
Kadi ya washabiki.
Soma hiyo.
hii hapa.
Sio wanachama. Umeona?
Ya wanachama hii hapa. Wewe mbona hii hapa.
Iko wapi? Iko wapi? Ya lini?
Hii hapa.
Soma ya lini? Ya lini?
Ya nini? Ya nini?
Ya lini? Ya lini?
Soma soma hapa au Kiswahili hujui?
Soma ya lini?
Ngoja kwambie. Ngoja kwambie kitu.
Uwe vipi?
Ngoja kwambie kitu.
2016, 2025.
Hii style.
Kuna miaka 10.
Simba Simba wanateseka sana sasa hivi.
Unaweza kukuta haijalipiwa hii.
Subiri. Mimi naomba Dr. Mohamed kabla hajaondoka atueleze kwamba kama itatokea Feisal Salum hatocheza viunga vya Msimbazi, mimi nije na lipi atazungumza na anawaahidi nini?
Simba wanateseka.
Kama itatokea Faisal hachezi Simba, njoo chukua milioni 1 kwangu. Nisipokupa nenda Oysterbay.
Kama
Kama Faisal hachezi Simba msimu huu, na njoo chukua milioni 1, na nikikataa kukupa nenda Kinondoni pale kwa RCO wa Kinondoni kanifungulia mashtaka.
Rudia hiyo, rudia hiyo.
Kama Faisal msimu huu hachezi Simba, Mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakupa wewe milioni 1, nisipokupa kafungua mashtaka.
Sikiliza.
Mashtaka.
Kwenye milioni moja, kwenye milioni 1 hapo hapo. Mimi ningempa ushauri wa bure.
Ushauri gani wewe?
Kutokana na ile timu sasa hivi imekuwa unga unga wa msajili hata mchezaji wa Ndondo Cup.
Ipi?
Hiyo milioni 1 amtafute ame. Nimesikia siku mbili anasafiri anaenda nje za nje kumfuata si kiungo gani huko sijui. Si pilau, si kiungo cha pilau, si ndizi.
Wewe una mchezaji kama wewe una mchezaji.
Ampe milioni 1 hiyo aenda kaongezee ili mchezaji aweze kuja.
Wewe tajiri ameweka, acha kelele.
Tajiri gani atoka wapi wewe bwana wewe?
Tajiri ameweka bilioni 12, unasikiza hawa wapiga kelele. Wewe tajiri ameweka bilioni 12.
Ipi? Ameweka benki gani?
Neo Maema ametua Simba pale.
Ameweka benki gani?
Ndio.
Umeiona bilioni
Ndio. Wewe unafikiri nakuuliza swali?
Ameweka benki gani? Benki gani ameweka?
Nikuulize swali.
Benki gani ameweka?
Beki gani?
Wewe nakuuliza swali.
Niulize. Niulize.
Mara mwisho nyewe mchezaji ametoka Mamelodi Sundowns mwaka gani?
mara ya mwisho
Nijibu sasa wewe.
Angalia. Hamna mchezaji lakini
Ukimtajia hapa kwa laki moja hapa. Mara ya mwisho wewe umesajili kutoka
hayupo.
Kwanza hivi ngoja kwanza.
hayupo. Umesikia?
Hayupo.
Hivi unafikiri kazi nyepesi kumtoa mchezaji kutoka Mamelodi timu namba 2 barani Afrika kwa uwekezaji?
Kashasajiliwa au kashatambulishwa? Maana kuna vitu viwili tofauti.
Wewe kwa beki.
Hata kupiga kelele tuko kwenye mic.
Kwa
Tulia kwanza. Unafikiri jambo jepesi kumsajili mchezaji ambaye anacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns?
unasema mpewa kwa mkopo.
Neo Maema yupo Simba. Tapera Maseko yupo Simba. Alassane Maodo Konto yuko Simba.
Unaona wanavyowadanganya wenzie.
Faisal Salum yupo Simba.
Unaona wanavyowadanganya wenzie.
Hamdi Diami yuko Simba. Miraji Abdalla Zomba yupo Simba. Unaona nzuri? Tumemsajili beki kitasa hatari. Replacement ya Shema Fondo kutoka Mamelodi yuko Simba. Sio kazi nyepesi.
Umemsajili, umemtambulisha.
Kaka huyo ndio Mo Dewji tajiri. Hao wanaongea msimu ujao hawaongei.
Hiyo bilioni 15 ameweka benki gani?
Ngoja kwambie.
Hebu chekeni mara mwisho, chekeni mara mwisho.
Ngoja niulize swali, ngoja niulize Ngoja niulize swali.
Chekeni mara mwisho.
Je.
Dokta.
Mo anamtetea nani hapa?
Na tajiri Mo Dewji.
Mo.
Tajiri Mo Dewji.
Sasa leo ndo tumekujua. Ni umemtetea Mo eh?
Wewe unasemaje?
Sasa mimi niseme nini?
Sasa
Kabla hujaondoka Mchome, naomba mtajie wachezaji ambao umewataja hapa kabla Mchome.
Neo Maema yuko Simba kutoka Mamelodi Sundowns. Kiungo mshambuliaji.
Subiri amalize risiti, subiri.
Taratibu, taratibu Mo.
Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns first 11 ana miaka 28.
Ana umri gani? 29.
28 yuko Simba.
29.
Haya, nimemleta Hamdi Diawi fullback namba 3 bora kabisa wa mguu wa kushoto from sio Mangungu wewe, afu wewe sio basi Mangungu achana.
Umemleta wewe, amemleta Mangungu.
Huyo amekuja Mo Dewji ndo kamleta mazuri namba 3 hiyo. Huyo Mliso Shabalala nimemleta
Shabalala kapewa thank you Mamelodi.
Shabalala.
Au Shabalala.
Shabalala huyu Mohamed Hussein ameshaondoka anakwenda Yanga. Kwa hiyo replacement yake ni Hamdi Diawi kutoka Al Hilal Omdurman. Bonge moja mchezaji anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. Unazuri.
Maliza risiti, maliza risiti kaka.
Kiungo katikati pale ni Alassane Maodo Kante. Yuko pale katikati akipea na Yusuf Kagoma. Then juu yake yupo mtoto wa Zanzibari Michenzani pale Tanzanite Finals Faisal Yusuf Faisal Fetoto. Wewe mwenyewe unajua kiungo mshambuliaji yuko pale. Kulia kwake juu yake yupo Jonathan Sowah, jitu la mitumba.
Jamani, mimi ngoja.
Hapo kushoto tulia basi, mbona haraka wewe?
Mimi niko na Mo, ngoja ni muongo, anadanganya.
Wewe umetumwa na Mangungu wewe.
Uongo.
Ngoja, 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 nisikilize.
Wewe Mangungu kamtuma. Wewe umetumwa na Mangungu.
Faisal Salum not for sale. Kama una hela tubeti.
Haya, mimi naweka milioni 1.
Mimi nasema ukweli.
Nipa mkono. Naweka milioni tulia.
Sisi matajiri waga hatujinadi hela.
Naweka milioni 1. Naweka milioni 1.
Mimi naweka 500,000.
Ah, wewe weka milioni, weka milioni.
Watu una uhakika? Milioni ni kubwa jamani.
Weka milioni tuweke.
Mimi sio mtoto wa Mo.
Mimi natoa milioni.
Mimi sifanyi kazi za Mo. Milioni naitoa wapi?
Milioni 1. Faisal anakuja Simba.
Mchome, una uhakika Faisal hatacheza viunga vya
Faisali msimu huu 25 26.
Anacheza Simba.
Mimi Mo nimekusamea hiyo milioni.
Umenisamea nini?
Faisali hatokuja Simba.
Asipokuja kudai shilingi ngapi?
500,000 akija.
Basi na mimi na 500,000 hapa. Wewe kwako na milioni, huko na 500,000. Umeelewa?
Ni usajili mzuri, usajili bora kuwahi kutokea kwenye maisha. Chongo ni mfalme wa vipofu. Yaani yule mwenye jicho moja sehemu lingine, akienda sehemu watu wasiona kama hawa, anakuwa ni mfalme. Tulia wewe. Tulia mimi.
Wewe umetumwa na Mangungu najua.
Mangungu huyu Dr. Mo ni jamaa yangu sana. Nitakachokiongea na ushahidi nacho. Dr. Mo hana bifu na Mangungu.
Dr. Mo?
Hana bifu na Mangungu.
Mangungu ni mzee wangu.
Kinachoendelea ni nini sasa?
Ni mzee wangu Mangungu.
Kinachoendelea sasa hivi ni vita ya maslahi.
Vita anapambania
Ya maslahi.
Yapi?
maslahi.
Yapi?
Si maslahi ya klabu.
Aye, maslahi kweli, maslahi klabu.
Alafu
Ila jiulize swali moja. Mwandishi anayekuja kwenye place ya Dr. Mo akiondoka na hela ndogo ni 30,000. Ana place ya watu zaidi ya 30, zaidi ya media 30. Chukua 30,000 mara media 30 ugawanye kwa utajiri wake uone anaweza kulipa. Ukiona hawezi, Ukiona hawezi kulipa, basi Dr. Mo ni mzee wa chochote kitu.
Hiyo umesema wewe.
Mimi na ushahidi.
Hapo hapo.
Mimi na ushahidi.
Toa ushahidi, toa ushahidi, toa ushahidi.
Hapo hapo.
Dr.
Toa ushahidi.
Mo media anazoita anawalipa.
Toa ushahidi. Toa ushahidi.
Hapo.
Na zile media tuna mpango wa kuzishtaki.
Uzichaki wapi?
Mchome kabla hujaondoka. Ngoja Mchome, mimi
Ndio.
Ukweli gani?
Ndio ukweli, ukweli.
nataka wewe ujibu. Mimi nataka wewe ujibu.
Upi?
Kwa nini wewe una imani kubwa sana na Mangungu? Tena ujibu mbele ya wanasimba wanakusikiliza.
Blaza, ngoja nikwambie, Mangungu ni miongoni mwa kiongozi bora kuwahi
Huyu Mangungu rafiki yake, mzee wake.
Ndio, safi.
kutokea Simba. Mimi na ushahidi wa kusema Mangungu ni bora.
Jiulize Sidi, kiongozi bora
Tulia, sijamaliza.
Ngoja malize dokta, ngoja malize.
anapigiwa makofi na watu wa Yanga. Wewe jiulize, kiongozi bora anapigiwa makofi na watu wa Yanga.
Ngoja.
Kiongozi bora wa Simba anapigiwa makofi na watu wa Yanga.
Wanaona kazi anayoifanya.
Watu wa Yanga ndio kazi ya Simba.
Ngoja nikwambie. Tulia, niendelee. Sijamaliza. Mmeniuliza mimi, anajibu huyu.
Yaani watu wa Yanga
Mangungu, nisikilize blaza. Ngoja nimalizie. Kwa nini nasema Mangungu ni bora?
wewe tulia wewe.
Wana Simba wamepitisha katiba ya bodi, katiba ile ikaunde bodi ya wakurugenzi ambao wale wajumbe wanaenda kumchagua mwenyekiti wa bodi, sio unanielewa? Na huyu alikuwemo kwenye ile katiba na alipiga kura kwamba tulia kwanza, sijamaliza, kwamba Simba ikaundwe bodi ya wakurugenzi.
Na Mangungu nikamchagua. Nilimchagua na Mangungu.
Ile bodi ya wakurugenzi ndio ikachague nani mwenyekiti wa bodi. Mangungu akiingia kwenye ile bodi akashindwa, kosa lake liko wapi? Wale wale wajumbe wake wakina Shazi, akina Shabaka wakamsaliti Mangungu, wajumbe wakaenda kumchagua Mo kwa mwenyekiti wa bodi, bodi ambayo inafanya maamuzi yoyote ya Simba. Anayeamua ni nani? Mwenyekiti. Mwenyekiti ni Mangungu, ni Mo. Huyu alipiga kula na alikuwemo.
Na nikamchagua.
Shida ni nini? Huyu alikula ule wali ambao watu wameosha miguu, pilau lile la mule ndani. Tajiri anaosha miguu, akishaosha miguu yale maji yanapikwa pilau. Tulia, tulia.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo, wewe ni muongo. Wewe muongo, wewe muongo.
Dr.
Huyu muongo. Nisikize niambie. Huyu Mchome mimi mshikaji wangu sana. Mara mimi mshikaji wangu sana. Na Mangungu ni mmoja ya ndugu zake. Yaani huyu Mangungu muda wote ya Simba na kwa. Alafu mimi simchukii Mangungu. Namchukia. Mangungu ana mazuri yake amefanya na klabu ya Simba kwa utawala wake. Hakuna sehemu ambako nimesema namchukia Mangungu au na bifu na Mangungu. Hawaelewi. Na nimemshauri kwamba mwenyekiti, kwa uongozi wako huu wa miaka 4 tunahisi hauki. Yaani umeferi. Umeelewa? Kwa sababu umekosa ubingwa mara 4 miaka 4.
Unaona unavyomuonea Mangungu?
Umefungwa. Nisikize.
Umeona unavyomuonea Mangungu?
Nisikilize.
Mimi hapo ndo sipendi tutagombana. Hapo ndo tutakuja tugombane, nisikilize.
Wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa.
Hapo tulia. Hapo mimi ndo nakasirika.
Huyu ametumwa. Wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe umetumwa.
Nisikilize. Nisikilize. Tulia. Simba ikifungwa na Yanga, lawama anapewa Mangungu. Mangungu anasajili wachezaji. Mangungu analipwa mishahara mchezaji. Mangungu mchezaji gani kamsajili?
Kaa sasa tulie.
Tulia nimalizie zamu yangu.
Nikupe majibu. Si majibu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mangungu pale Simba ni mjumbe, ni mwenyekiti wa mashabiki na wanachama. Hilo naliunga mkono 100%. Lakini maamuzi ya Simba hayafanywi na mwenyekiti wa wanachama na mashabiki. Maamuzi ya Simba yanafanywa na bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Mo. Kwa nini lawama na kwa Mangungu?
Ah, sikia.
Simba Day mliwahi kumpa Mangungu atambulishe familia yake?
Hajaleta. Hakuleta.
Wewe kwambia kitu.
Sikia.
Sijamaliza.
Hakuleta.
Simba Day Mangungu ashakutambulishwa mwenyekiti wa Simba, akasimama pale mbele, wana Simba zote na uzuria Simba Day.
Ndio.
Sijai kumuona Mangungu mimi pale mbele.
Atambulishwa.
Mchome, muulize swali.
Karudie.
Mchome, naomba muulize swali hili Dr. Mohamed. Katika presi zake ambazo alikuwa akiita, anampinga Murtaza Mangungu mwenyekiti, na alisema ya kwamba hata tumsajili Messi.
Analipa waandishi, usisahau hilo neno. Analipa waandishi.
Na alisema ya kwamba
Analipa zaidi ya 1.5 milioni
Acha
na alisema ya kwamba hata tumsajili Messi hatuwezi kuchukua ubingwa na kumfunga Yanga Afrika.
waandishi waje kwenye press. Kutoboa.
Hivi sasa anasimama na kujivunia usajili ambao ameutaja, ikiwa Mangungu bado yupo pale pale.
Yupo pale pale.
Hebu muulize swali.
au majibu najibu mimi Mchome.
Hamisho la pesa kwenye simu yake lishasoma. Mo ni mwana Simba damu na Mo ni mfia tumbo, sio mfia timu. Mimi kitu nachokisema Mangungu ni miongozi wa ni miongoni mwa viongozi bora. Kwa sababu gani? Kama unaweza kuvumilia madhaifu ya tajiri na kusimamia kanuni. Unajua Mangungu akitoka aseme Mo hatoi hela, tayari ashavunja kanuni. Kama mwenyekiti wa timu haupaswi kutoa siri za klabu. Alitoka CPA Masudi akasema Mo anatudai hadi hela za boxer. Hajasema CPA Masudi. Leo Mo
Mchome hapo hapo. Dokta, tunaenda kwa point.
Sasa maswali mniuliza mimi anajibu Mchome.
Umemuelewa Mchome?
Yeye ndo Dr.
nakaa kimya.
Mo.
Nimelizika.
Haya sawa, twende jibu swali.
Wewe umemuuliza swali mimi anajibu yeye. Wewe ndo majibu. Wewe majibu huna.
Nimekaa kimya. Haya.
Sikiliza majibu.
Sawa.
Huyu anasema Mangungu hahusiki na usajili, sio kweli. Sikizeni. Misimu mitatu iliyopita nyuma, tofauti na msimu huu, kulikuwa kuna kamati Simba ya usajili. Ni waandishi wa habari waelewesheni wenzio ili wajue. Ile kamati ya usajili ilikuwa inaundwa na watu 7. Unanielewa? Watu 7.
7.
Zamani kabisa kabla kamati ya usajili, walikuwa wasajili walikuwa wanatoka kwenye upande wa tajiri, maana yake upande wa mwekezaji wa hisa 9%. Baadaye ikaonekana wachezaji wanaokuja wakiferi, lawama zinakuja kwa mwenyekiti, basi na mwenyekiti ahusike na usajili, wakabadilisha mfumo. Msimu mwaka juzi hisa 51% ambayo tuhakikisha na wajumbe 7, mwenyekiti akiwa ni mmoja wapo wa wajumbe hao, wakatoa watu hawa watatu, wanne mwenyekiti, wengine na kamati ya usajili. Na kwa upande wa matajiri wa mwekezaji wakatoka watu